Kwa majina naitwa Leruk Joseph, MCA Karare Ward.
Naam, pengine mheshimiwa, mambo na swala la kuitoa ardhi ile ya eneo la Karare kutoka katika basi wildlife, hali imefika wapi?
Ni kweli pahali saizi hiyo Karare legal excision of the settled areas from Marsabit National Reserve pahali imefikia ni inaelekea sasa kwa national government. Very soon we are petitioning the Speaker of the National Assembly ndio apate kupeleka kwa relevant committee of the National Assembly ina deal na maneno ya ardhi, and then from there tupate sasa kupata resolutions ya National Assembly. Three and Natural Resources, CS Duale, pia community wako na suggestion pia ya kupeleka the same petition to his attention. So those are the leads ambayo tunajaribu kufuata, all of them are legal, na very soon tumemalizana kama county government of Marsabit, tumemalizana kama County Assembly of Marsabit. Nashukuru sana waheshimiwa wenzangu wameweza kusimama na sisi wananchi wa Karare na kuhakikisha hii process ya Karare Game Reserve excision of settled areas, hawa wananchi wataweza kupata ile kibali yao ya private ownership, ku own their own land. So wamesimama na sisi, in fact tumepata support 100%. No single member of county assembly ambaye ameenda against. Tulikuwa na prayers yao, support yao na pia vote yao wakati tumevote. So nashukuru sana County Assembly of Marsabit. Is one of the arm of legislation in the county, in the Marsabit County, na kwa jumla wamekubaliana na ile wito ya watu ya Karare. Sasa imeelekea tumepata pia barua from the executive, that is Lands Department, wamesema no objection. So soon on Friday we are meeting His Excellency the Governor Mahmoud, ndio sasa to discuss namna hiyo kitu sasa itaenda kwa National Assembly kama mzigo ya county, si mzigo ya watu ya Wakarare. Itaenda sasa kama decision of the county of Marsabit, Marsabit County. Itaenda sasa kama agenda ya Marsabit County, itaenda sasa kama agenda ya His Excellency the Governor of Marsabit County. Yes.
Okay, hivyo iwapo gavana atakubaliana na ombi hili, pengine tunasubiria kuanzia lini wananchi wa Karare wanaweza wakawa na title deed, maybe muda upi?
Tayari Marsabit County wamemaliza process yao. Hiyo ndio ilikuwa na kazi kubwa, from the collection of signatures to the tabling the same signatures, petitioning the county assembly, then county assembly walikuwa na kazi kubwa pia ya kuenda kwa kila department wahusika, NEMA, Kenya Forest, Kenya Wildlife Service, National Land Commission, kutafuta opinion yao. And the good enough, all those departments wamekubaliana na petitioner na wakaweza kusema we have no objection for those settled areas kutolewa kwa game reserve. So hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa, na tukaleta tena the same report from those departments, na through our able committee ya Committee of Lands tukaleta hiyo report kwa County Assembly, tukatable, tukadiscuss, we debate it, and then sisi wote tukakubaliana kwa kauli moja ya kwamba hizo areas itatolewa kwa game reserve, legal excision. So hapo pia kama assembly tukaandikia department, nataka pia opinion ya governor, nimekwambia hapo ndio ilikuwa kazi kubwa. So once ikienda sasa national government, kama iko na will Kama wako na will, haitachukua muda kubwa because ile kazi kubwa imefanyika hapa. Don't forget again, the land is devolved. The land is devolved. And once the land is devolved, it's a devolved function. So already the devolved functions as a county, Marsabit County, kama hakuna objection, ni wapi tena ndio itachelewesha? Hakuna. So pale ikitoka tu haraka, kazi yetu itakuwa tu mbili ndio imebaki. Adjudication. Adjudication means we mark our boundaries. Ile pahali ambayo tunatoa kwa game reserve. And then once tukimaliza hiyo kazi ya adjudication, tunaenda direct kwa survey. We survey, tuna allocate pesa. Najua His Excellency the Governor is willing to do that. Tuta allocate pesa na process ya title deeds itaanza. Yeah, hiyo ndio process ambayo tunaenda.
Hivyo pana uwezekano Disemba mwaka huu?
Inategemea the national government. The national government wakimaliza juu, mimi najua county government hawana nafasi ya kuchelewa. Adjudicator iko hapa, surveyor iko hapa, pesa tuko nazo, hata kama ni Ward Development Fund, na kazi itaendelea haraka. So once tu ikitoka huko, hapo itaenda haraka. Because the adjudicator, the county adjudicator is here in Marsabit. The surveyor is here in Marsabit. The money is with us. So ni nini itachelewesha hiyo kazi? Hakuna.
Ujumbe wako kwa wananchi wa Karare?
Nashukuru hawa, nasema asanteni sana, tushikane mkono, tufuate pia sheria because mpaka sasa tumefuata ile legal process yote inatakikana, hakuna pahali tumevunja sheria, na bado wasubiri, tuombe Mungu, tufuate hiyo sheria mpaka tupate haki yetu kama wananchi wa Karare. Asanteni.